Maombi ya kujazwa nguvu mpya. Kwa wewe ambaye unaandika, kwa wewe ambaye unaandika, kuna wengine wamepewa neema ya kubeba ndani ya mioyo yao bila kusahau hata doti moja ya mafundisho. Hiyo ni neema pia. Mtu hana haja ya kuwa na daftari wala na biki, anaweza kubeba vitu vyote kwa wakati mmoja, na anaweza kufika mahali akatafakari kwa siku nyingi juu ya kila alichofundishwa. Lakini kama unaandika, maombi ya kujazwa nguvu mpya itakayokufanya uinuke na kuendelea mbele. Maombi ya kujazwa nguvu mpya itakayokufanya uinuke na kuendelea mbele. Maombi ya kujazwa nguvu mpya itakayokufanya uinuke na kuendelea mbele, ili uweze kushinda katikati ya watesi wako. Maombi ya kujazwa nguvu mpya itakayokufanya uinuke na kuendelea mbele, ili uweze kushinda katikati ya watesi wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kabisa. Tunapozungumza maombi ya kujazwa nguvu mpya, tunamaanisha kujazwa nguvu mpya kweli kweli. Maana kuna mahali tunapita tunashindwa kuvuka. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya nguvu tulizo nazo ni chache sana, ni chache sana. Na tunapotamani kushindana na adui zetu ili tuweze kuwashinda katikati ya mashindano hayo, tunajikuta adui zetu wanatushinda kwa sababu ya nguvu chache tulizo nazo. Ili uweze kushindana na kushinda katikati ya adui zako au katikati ya watesi wako ambao wanainua mashindano juu ya maisha yako, lazima uwe na nguvu ya kutosha kushindana nao. Halafu ukishashindana nao, lengo lako ni kuwashinda ili utoke mbele yao wakiona mbele ya macho yao. Unajua kuna maombi mengine tunatamani kushindana na adui zetu na kuwashinda, lakini tumejificha. Hiyo sio kweli. Hiyo sio kweli. Kweli ni kwamba mtu wa Mungu hajifichi wala haogopi. Anashinda katikati yao na mbele ya macho yao anatoka akiwa mshindi, wala hawana namna tena ya kumrudisha chini. Haleluya, haleluya. Nataka nikupeleke kwenye kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ile ya 12 na ule mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. Yeremia sura ya 12 mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. Yeremia sura ya 12 mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 6. Biblia inasemaje, mtumishi wa Mungu?
Neno la Mungu linasema
Ndiyo.
katika kitabu cha Yeremia,
Yeremia 12 na ule mstari wa 4 mpaka mstari wa 6.
nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Na
Hata lini itaomboleza nchi
hata lini itaomboleza nchi
na kukauka majani yake nchi yote?
na kukauka majani yake yote?
Kwa ajili ya mabaya yao wakaao ndani yake,
Kwa ajili ya mabaya yao wakaao ndani yake.
wanyama wameangamia na ndege pia.
Wanyama wameangamia na ndege pia.
Kwa sababu walisema,
Kwa sababu walisema,
hatutaona mwisho wetu.
hataona mwisho wetu.
Ikiwa umepigwa mbio pamoja na hao waendao kwa miguu,
Ikiwa umepiga mbio pamoja na hao waendao kwa miguu,
nao wamekuchosha,
nao wamekuchosha,
basi wawezaje kushinda na farasi?
basi wawezaje kushindana na farasi?
Na ujapokuwa katika nchi ya amani usalama,
Ujapokuwa katika nchi ya amani usalama,
lakini utafanya hapo katika kiburi cha Yordani?
lakini utafanyaje hapo katika kiburi cha Yordani?
Kwa maana hata ndugu zako
Kwa maana hata ndugu zako
na nyumba ya baba yako
na nyumba ya baba yako
wamekutenda mambo ya hila,
wamekutenda mambo ya hila,
na
na
Wamepiga kelele nyuma yako,
Wamepiga kelele nyuma yako, usiwasadiki,
usiwasadiki, wajapokuambia maneno mazuri.
wajapo kuambia maneno mazuri. Mungu na alibariki neno lake. Hili ni jambo ambalo Yeremia lilimpa shida kabisa katika maisha ya huduma yake. Na mimi wakati nimeketi barazani pa Bwana nikimwomba Mungu na kumsihi kwa habari ya neno ambalo nitasema na wewe katika ibada ya siku ya leo, Mungu akanisemesha juu ya watu wake kwamba kuna mahali watu wake wamekamatwa na adui, na hao watu wake wameishiwa nguvu, wanajaribu kushindana na adui zao, lakini mwisho wake wanaishia ukingoni. Wanafika mahali wanafeli, lakini adui zao wanakuwa na nguvu kuliko wao. Wakati ninamwomba Mungu akiwa ananisemesha neno hilo, nilipata tabu kidogo kumwelewa, nilipata shida kidogo kumwelewa Mungu. Lakini aliponipeleka kwenye kitabu cha Yeremia hii sura ya 12 na mstari wa 4 mpaka wa 6, akawa ananionyesha juu ya habari ya watu ambao walikuwa wanashindana, lakini walikuwa wanashindana na watu wanaoenda kwa miguu. Wanajaribu kushindana nao kwa miguu yao, na wale waliokuwa wanashindana nao walikuwa wanaenda kwa miguu yao, lakini hatimaye wale watu wa Mungu wakawa wamechoka, wamechoka. Lakini Yeremia akarudi mbele za Mungu akamweleza kwa habari ya mashindano haya. Mungu anamwambia, kama waendao kwa mguu wamekushinda na wamekuchosha, unawezaje kushindana na farasi? Unawezaje kushindana na farasi? Halafu mstari wa 6 anazungumza kitu, anasema, kwa maana hata ndugu zako na nyumba ya baba yako wamekutenda mambo ya hila, nao wamepiga kelele nyuma yako, usiwasadiki, wajapokuambia maneno mazuri. Wakati wanajaribu kushindana naye katika maisha yake, wanaleta upinzani mkubwa kwenye maisha ya Yeremia, lakini huku wanazungumza naye maneno mazuri ambayo hawezi kujua kama wanashindana naye, lakini anajikuta maisha yake yamefeli, maisha yake yamekwama. Ndio maana kuna watu wengi maisha yao yamekwama, wamekutana na mashindano makubwa ya kiroho, wanatamani kufikia hatua fulani kwenye maisha yao, wanatamani kuinuliwa na Mungu, wanatamani kufikia maisha mazuri kwenye maisha yao, lakini hawafikii. Wanajaribu kujituma, wanafunga maombi ya siku nyingi, wanaomba kwa bidii, wanafunga na kuomba, wanamlilia Mungu ili aweze kuwainua, lakini wanapoanza tu safari ya mafanikio, adui zao wanatokea mbele yao, halafu wanaanza kuwashambulia kwa mbio za kasi. Wao wanafika mahali wanachoka, wanachoka, halafu adui zao wanatumia miguu yao, halafu pembeni wamepaki farasi. Kwa nini wamepaki farasi? Wakikuona tu umekuwa mjanja kidogo, wanatumia farasi kushindana na wewe. Ndio maana Yeremia anakuja anauliza swali hilo kwa Mungu, na yeye anaulizwa, kama waendao kwa mguu wamekushinda na wewe wamekuchosha, unawezaje kushindana na farasi? Anaeleza uwezo wa nguvu za giza uliopo ni kama farasi anavyoweza kukimbia, lakini yeye ameenda mbele za Mungu, anatamani kufanikiwa katikati ya wabaya ambao wanajituma kwa Mungu wao. Sikiliza nikwambie, watenda mabaya na walioko kule upande wa pili wana bidii sana ya kujazwa nguvu mpya katika ufalme wao. Wanapotamani kushindana na wewe, wanarudi nyuma, wanajazwa nguvu mpya. Wanapokutokea wewe upo umejisahau, ghafla wanapita mbele yako, na wakipita mbele yako, kazi yao ni kukupunguzia mwendo. Unatamani kufika mahali fulani kwa miezi kadhaa. Ndio maana kuna watu wanaomba miezi mitano, wanaweka ratiba zao vizuri, wanaweka mipango yao vizuri, wanaweka malengo yao vizuri. Baada tu ya miezi 7 nitakuwa nimefika hatua fulani kimaendeleo. Lakini cha kushangaa, ile miezi inakuja inasogea, inapita ile miezi 7, hakuna hata jambo moja alilofanya.
Shida ni nini? Kuna mashindano katika ulimwengu wa kiroho yanaendelea. Na mtu wa Mungu unahitaji kujazwa nguvu mpya ili utakapowatokea saa moja ambayo wanadhani bado uko vile vile, kumbe umejazwa nguvu mpya huku mahali fulani. Ukishajazwa nguvu mpya, ukiwatokea watashangaa. Ghafla wanaoenda kwa mguu waliokuchosha, unapita unawatangulia. Ghafla wanajitafuta, wanatafuta farasi zao, umekwisha kupita zamani. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, wakiangalia hawakuoni tena nyuma. Haleluya, haleluya. Hili swali hili jambo limetesa watu wengi kabisa kwenye maisha yao. Usije kufikiri mchezo. Mtu anaweka mipango yake vizuri, kama bajeti anaiandaa vizuri, alafu anaanza kuingia kwenye utekelezaji wa ratiba alizoziandaa. Anapoingia kwenye utekelezaji, ghafla adui anatokea, anamzibia njia. Mashindano yanaanza. Kama hujawahi kukutana na mashindano, maana yake huna malengo. Haleluya. Usinikasirikie jioni ya leo, Mungu amenituma kusema na wewe maneno magumu. Kama hujakutana na upinzani, hujakutana na mashindano yoyote kwenye maisha yako, huna malengo. Unahitaji kujipanga. Haleluya. Ile tu kwamba hujakutana na upinzani, hujakutana na mashindano, huna malengo. Na kama huna malengo, umefeli. Na malengo yako ili uweze kuyafikia, lazima adui ashindane na wewe. Lazima adui ashindane. Yaani usikwepe mashindano. Nataka nikwambie jioni ya leo, maana kuna wengine wanakwepa mashindano. Adui anapoleta mashindano wanakwepa kushindana. Usikwepe mashindano. Ndio maana somo linasema ili uweze kushinda katikati ya watesi wako. Haleluya, haleluya. Shetani anaposhindana na wewe, anatumia roho ya kukatisha tamaa kwenye maisha yako. Anatumia roho ya kukushusha chini. Anapokushusha chini, anakukatisha tamaa ili usiendelee na lile jambo ulikuwa umeendelea nalo, ili ukate tamaa kuendelea nalo, ili aweze kukushinda. Haleluya, haleluya, haleluya. Twende kitabu cha Isaya. Isaya sura ile ya 40 na mstari wa 28 mpaka mstari ule wa 30.
Neno la Mungu linasema, je, wewe hukujua?
Ndiyo. Je, wewe hukujua?
Hukusikia?
Hukusikia?
Yeye Mungu wa milele,
Yule Mungu wa milele,
Bwana muumba wa mwisho wa dunia,
Bwana muumba wa misho ya dunia,
hazimii
hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongeza nguvu yeye aliyekuwa hana uwezo.
Ndiyo. Na wale wazimiao huwaongeza nguvu wao ambao hawana uwezo.
Hata vijana huzimia na kuchoka,
Hata vijana huzimia na kuchoka,
na wanaume vijana wataanguka.
na wanaume vijana wataanguka,
Bali wamngojeao Bwana
bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya,
watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa, watapanda juu kwa mbawa
watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu
kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatatazimia.
wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Je, hukujua au hukusikia kwamba Bwana muumba wa misho ya dunia, yeye huwajaza nguvu wale waliochoka, yeye huwatia nguvu wale waliozimia. Lakini mstari wa 30 anasema wale vijana watachoka na wao watazimia. Lakini mstari wa 31 anasema lakini wale wamngojao Bwana watatiwa nguvu mpya tena, na wao wataruka Kuzaliwa lazima apigwe kwa jina la Yesu Kristo hai. Wajapojipanga makumi elfu, lakini Bwana muumba wa misho ya dunia atatembea pamoja na wewe. Sikiliza nikwambie, wajapoweka mashindano kwenye maisha yako, usiangalie sura ya mtu, usiangalie shangazi, wala usiangalie mjomba. Wewe pita mbele kwa mbele. Yeyote yule atakayesimama mbele yako ni haki yako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini uendelee kuteseka? Iko nguvu ya Mungu inatembea. Kwa nini uendelee kulia? Huu sio wakati wa kulia, ni wakati wa kumwambia Bwana, nimeishiwa nguvu, lakini katika jioni ya leo ninaomba unijaze nguvu tena mpya, ili niweze kushindana na niweze kushinda. Sijui niongee lugha gani. Ungekuwa unajua Kiebrania ningeongea Kiebrania. Ana kuna watu umewakumbatia mwenyewe kwenye maisha yako. Eti shangazi, mjomba, wifi,